Haya bwana, ni Baraka1 TV ambao unasikiliza kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tarehe 18 mwezini wa 6 2026 ni saa 9 sasa Afrika Kati. Kipindi ni habari na maelezo, niko na Seko Roger Rafael.
Naam, asante. Tunakaribia ndani ya studio ya Baraka1 TV ilikuja na kipindi cha habari na maelezo.
Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata matangazo kila wakati. Watu sijui watu wako wanasubiria nini, lakini tofauti na announce ambayo tumekuwa tukitoa, FARDC pia imetoa announce juu ya Minembwe kupitia msemaji wa Operation Sokola ya pili Kalonji Mbuyi Reagan, kwamba FARDC na wazalendo
Ndiyo, ndiyo, Kalonji Mbuyi Reagan walisha récupérer Minembwe Centre.
Minembwe Centre. Jana walirekipere Kitave na Mlima Sinai, sehemu ambazo zilikuwa ni sehemu hatarishi sana.
Ndiyo, ndiyo, nyeti zao za kutumikisha.
Unaona Mlima Sinai na Kitave ni milima yenye kuinukia, inainukia juu. Kwa hiyo pale kuko artillery, kuko zile mamortier 120,
Ndiyo, sasa zile zao kutumikisha.
Kuko mamortier 70, 80, kulikuwa kuko mabateri zile za kuneutralize ndege.
Ndiyo, ndiyo,
So kitendo cha FARDC kutangaza hivi kupitia msemaji wa jeshi, nafikiri watu hawatakuwa na complain tena.
Hakuna complain.
Sisi tunaweza kuwaambia tokea zamani kwamba tayari tuko Minembwe.
Ndiyo,
Haya, jeshi ina confirm kwamba tuko Minembwe.
Minembwe na mavideo ziko nazo.
Kwa hiyo ni vifijo na nderemo na yo Minembwe tombe. Ay.
Maana yaje turafuye
Maana usema maana yanje
rafuye
nani na
ndio walikimbiaga wakati walipataka moto ya mwanzo kabla hawajawatosha pale,
Hawa watu wanakuwaga hivyo saa wanapigwa. Utaonea huruma, utaonea huruma kabisa. Tunakumbuka hapa wakati banakimbia Uvira hapa banaenda na Banyarugabo Kamanyola,
balienda bamwa banafanana na njala mpaka wanasikilia huruma.
si no, ile ilikuwa ni kujifanyisha me langage zao zile wanasema Uvira tulikuwa tunafanyiwa hivi na hivi na hivi na wazalendo na wa FARDC. Miaka yenye tunaikalaga na nyie hapa Uvira, miaka tunaishi hapa Uvira kabisa, unanashuhudia hivyo. Unajua huu Mungu acha tu, acha aitwe Mungu, lakini Mungu angepewa roho kama ya mwanadamu kama yangu mie.
Ndiyo, ya mwanadamu kama
Kuna watu wananionaga wananisikia, lakini mimi kuna roho mbaya sana. Yeah. Mimi kuna roho mbaya sana. Roho yangu mbaya ni yai.
kimwaga mboga na unamwaga ugali.
Na surtout mtu mwenye niko nafanyia wema, mimi najinyima na kufanyia wewe wema, kumbe weye nyuma ya mgongo unasema ule ni mtu gani?
Ndiyo, Mungu unanichezea lombo gani?
Unaona, afanyagi kitu, hakuna kitu.
Ndiyo,
Kwanza ananisumbuaga, kwanza siri zangu za mimi nakupa tena unaenda kuzitoa.
unaona
Nikija kusikia vile, yani direct bana napitaga na nawa.
ndiyo,
Hata vya misamaha ifanyike nitasamee, lakini ewan hautanionaga tena.
ndiyo,
Sasa hawa wanatoka hapa wanakimbia, wanaanza kututupia sie tena maneno yenye atufanyagi, aseme tunawafanyaga.
ndiyo.
Kisha leo hii wako wanalia, warudie tena wapi? Warudie humu humu mwenye sisi tena tukingali mumu. Sasa wataishi namna gani? Wataishi namna gani? Leo Minembwe iko récupérée. Tuseme sasa watakimbilia wapi? Bastion yao kubwa, sehemu yao ya kujidai
Na Minembwe kulikuwa maartileri za nguvu sana. Minembwe
pale kulikuwa kuko zamani. Ushafika Kazimia?
Kazimia ndio nishawahi kufika.
Kazimia. Ushafika kana Kazimia?
Ndio, ngapo ya territoire ya Fizi.
Ni ngambo gani? Aha.
Usikudanganya Lise jana ananiambia ile deva ya ile gari ilikuwa toka wapi?
Yeah.
Ilikuwa toka Mulongo kwenda Kavimvira. Kumbe
Hapana.
ambia, mbona Roger na nini natudanganya se inatoka Kavimvira na ni Mulongo kwenda Kavimvira, na inaonekana kwamba ilikuwa inaenda ndo Mulongo.
Inaenda Kavimvira. Inaenda Mulongo ndio.
Unaona, yeah. So nilikuwa maisha kwamba pale Kazimia ndo kulikuwa kuko hapa kulikuwa kuko ya ndo kulikuwa kuko base ya usambazwaji wa silaha
Surtout kale ka aerodrome ka
kale ka aerodrome ka Kavimvira ka nani ka Kavimvira ka Kazimia.
Ndio.
Sasa bakashanje bakasema juu tukue tuna sorry, tukue tuna ravitailler maaxe mbalimbali, surtout zile za kule Mwenga na maeneo ya Burhinyi na sehemu zingine.
Ndiyo.
So Minembwe sio mbali sana na zile Makaziba, Maburinyi, mawapi.
Ndio.
Sio mbali sana kivile. Kule kuko njia za milima kwa milima Unaenda fika.
Ndio.
Sasa ili baweze kuwa na ravitailler mzuri, inabidi bahamishe kale ka piste kapandie Minembwe.
Ndio.
Sasa silaha zilikuwa zinashukia pale Minembwe juu zisambae maaxe mbalimbali.
Zinasambaa maeneo
Kumbe ile yote silaha zote zilikuwa zinashuka pale za FARDC zilikuwa zinaenda mu mikono ya Twirwaneho, Ngumino, Red Tabara.
Red Tabara.
Ndio ile wakati bado M23 haijakuja hapo. Ile miaka yote Kabila iko nafanya silaha zinaenda kule zinaenda na utakuwa surpris prise ya Minembwe sorry na ba M23. Bo ilikuwa tu ni siku moja tu tunaamka tu kusikia Minembwe tombe.
Hakuna risasi kupiga.
Hakuna mapigano yenye balifanya. FARDC balikimbia Minembwe. Haitu. Tunaona déjà Ngumino Twirwaneho bako Minembwe. Mwaka inapita. Ile miaka yenye walikuwa iko nakusanya. Ukiachana na Kabila, MONUSCO.
Ndio.
Na hiyo pia ni hivyo hivyo. Walikuwa na fournir kule marisasi na masilaha na vitu vingine vingine. Kwa hiyo Minembwe walikuwa wako na dépôt na madépôt. Hii vita yote iko napigana huko. Heureusement risasi haiko bulongo.
Na haiko bulongo.
Ikitoka donc inapunguka.
Ndio.
Utapiga piga ti gisi iko natoka, gisi iko natoka na ndio gisi iko naisha, unajikuta nguvu zitakuishia. Na sasa hivi tuko na teknolojia mpya na FARDC iliweza kuwa na system ya kupiga ile masehemu zao za kuikia silaha. So walichoma sehemu nyingi sana.
Na ingine silaha zikitoka zinanunuliwaga ni pesa, na kama bana tena ravitaillement zile mapays occidentaux nilikuwa na support ya M23, tunaona kwamba itakuwa vigumu sana kwao kusema wapate maravitaillement mabunduki.
Ile nayo pia ilichangia kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Ile masanction walipata juu sasa hivi haiko tena wanahusisha maminerais mu marché ya kimataifa, ila wako wanahusisha kupitia Kenya kwa Ruto.
Ndio.
Bashinwa wenye balikuwa liko na exploiter hapa
Na Waarabu wa moja moja Ndio.
na Qatar. Heureusement Qatar tuligundua, Bashinwa tulibagundua, na ba Amerika wenyewe walisema ba Bashinwa biko nasaidia Rwanda via M23.
Rwanda,
Après pale ikabidi Kongo iweze kuwekeana mikataba tofauti na Bashinwa. Sasa hivi ile marché yabo ikakuwa imekufa. Banasema hakuna kununua tena coltan kutoka Rubaya.
Rwanda. Ndio.
Donc anemo ni kwamba kitendo cha kufunga ile ma resources za M23 kupitia Rwanda kunafanya washindwe kuwa napata silaha za ziada, na Rwanda na yenyewe pia haitamaliza arsenal yake juu ya Kongo. Ifo na yeye pia ajilinde.
Ndio, kwa ulinzi wake kwa kuona.
Akitoa silaha zote zikiwa huku Kongo na watu wake wote wakiwa huku, yeye kule atabakia patupu, na tunajua kwamba Interahamwe wako na muda wote wanaweza wakazinduka na wakaenda.
Ndio. Ndio.
Vyote vinawezekana. Mtoto wa Habyarimana, Jean-Luc Habyarimana sasa hivi iko mu circulation huku na huku kupiga malobingi gisi ya kurejea Rwanda.
Habyarimana kwa Marekani Ndio.
Na hiyo yote inaweza ika create kwamba Rwanda ishindwe kuendelea kufournir silaha na mahitaji muhimu ya kijeshi kwa Ngumino Twirwaneho Red Tabara. Nilisikia propos za nani za Mavugo akisema chef d'état major general Sematama Charles na vikosi vyake bado wako Minembwe.
Ndio.
Kasema Sematama chef d'état major general, wakati tunajua chef d'état major general wa mouvement ni nani? Ni Sultani Makenga.
Ni Makenga.
Deja hapa kusha kuwa contradiction.
Total.
Twirwaneho wako wanatafuta jinsi ya kujichomoa mu M23.
Ndio.
Unaona? Sasa bwana Sau Sematama aliletwa pale kwa mgongo ya kuchukua nafasi ya Makanika kwa sababu Makanika alikuwa anaanza kiuka mikataba ya M23.
Mwenye alikufa.
Et d'ailleurs Makanika hajawahi kuwa pour M23.
Na Makanika.
Makanika hajawahi kuwa pour M23.
Ndio. Na unafahamu kwamba Makanika ashawahi kufa. Ni jina la mikaka ya ukoo.
Si ndio inasema Makanika si alikufaga?
Ndio. Ndio.
Yeye akukwaga pour M23.
Ndio.
Hii mipango yao kusema sema tuungane twende, a a yeye alikuwa anamwambia sisi tunapigania ndo ardhi yetu, bulongo yetu. Tunapigania sie batu reconnaître. Ile ndio ilikuwa nani ya Makanika.
Maana anakoneka ngaiki mu DRC.
Reconnaissance ye yetu ilikuwa ni reconnaissance.
Mais logique ya M23 na Rwanda ni balkanisation.
M23 ni occupation.
Ndio.
Tandis que Makanika yeye ilikuwa ni reconnaissance. Tuba reconnaître kama ni Bakongole, tuwapatie droit zao wanataka Bakongole. Sasa tunauliza tukupatie droit gani? Unataka nini?
Udongo.
Tuambie.
Udongo.
Udongo gani? Kila sehemu iko na watu yake. Bashi minji utapatia wapi ba Minembwe? Baende wapi? Huku nani wapi Mulenge?
Mle.
Bale ba Mbuti na bale wengine Bafuliru pale baende wapi?
Njoo sasa. Na njoo wenye udongo wao.
Ehe. Sasa wewe unataka bulongo ya wapi?
Mapatie tu ya ziada wewe.
Ya ziada iko wapi? Kongo wana ni kubwa.
Sana.
Kongo ni kubwa. Na wasikudanganye. Kila fasi Mkongo iko na watu yake.
Ndio, hayuko. Hiyo imekosekana.
Nilipitaga masehemu za ajabu Katanga. Huko watu yake. Ukipita kutoka Kalemie kukia Musidi Kivu mule barabara. Huko kietandi kimoja kia mkubwa ku 80 km.
Ndio.
Kikubwa. Kiko na watu wake pale.
Ndio.
Ile maeneo yote Bambuti ndio ile maeneo. Sasa utampatia huyu bwana ama hii jamii utaipatia wapi?
Wapi?
Tuseme hivi, Bakongole banaishi Bruxelles ama Belgique, France, États-Unis. Est-ce que biko na bulongo yao?
Hapana, bulongo balipewa njo maquartier. Maquartier zimoya zimoya. Tena iko kupewa, ni fasi tu mnaikaa.
So wanawekwa sehemu kwamba nyinyi mtaishi humu,
Wanipatia jina. Hii maana yake ni maeneo yenyewe Wakongomani wanaishi yemo. Sio kusema wanawapa udongo.
sio kwenu.
Ndio.
Unaona? Sasa sisi Waafrika tuko na ile kitu culture kwamba kila watu biko na ardhi yao, na hata Bulaya pia kila kabila za wazungu ziko na ardhi yao. Eske kama unajua wazungu nao pia wako na kabila?
Wazungu ndio wanakuwa nazo.
Kuko Babembe ba kizungu, kuko Bafuliru ba kizungu.
Hapana. Hapana bakwa.
Hapana, hapana. Ewa Delisi, hebu tuambie kwanza, eske Etats-Unis kuko nani, kuko makabila za bazungu? Tunajua Amerika ilikuwa occupée na ba Indi, ba rouge.
Ba Amérindien.
Bali walikuwa kule, ba Amerika ba wakakuya bakawatoa, bakawafukuza, ba jamaa bakabakia mapori mu Amazon.
Mais zikosekanaki. Juu tunaona hata wakati tusoma historia ya Umarekani kwa kulikuwa kabila mwanaitwa Pepe Le Pew.
Makabila ziko hawezi kosa,
Nyingine kabila. Brazil kuko wamao wanawaita kama wanani wale wanakuwa masikio kutoboka toboka hivi, wanatobola tobola na kama Wamasai.
ndo Wamasai. Wale ndo Wamasai wa ndo wa Kibrazil. Ukiangalia nani kwa hii makabila na duniani kote na wale jamaa sasa wale waliwezaga kujiwekea misingi yenye iko tofauti na sisi.
Hiyo
Wale walivunjaga kwanza ile kwamba sisi no fulani na nyinyi no fulani, wakatia kitaifa.
ndio.
Kwa mfano tuko Kongo, gisi tuko Kongo, Hatuwezi kuwa umufuliru, umuvira, umubembe.
Ndio.
Hapana, tufiche ile Kifuliru, Kivira, Kibembe, tutengeneze Kikongo, lugha yetu moja, tuzungumze lugha hii moja.
Moja.
Tunaangalia Kongo, lugha gani ya Kongo yenye iko yenye inatureprésente mzuri ni lugha gani?
Lingala.
Ni Lingala. Kwa hiyo tukitia Lingala ndo kuwa lugha pekee unique ya Kongo, inawezekana. Miaka ingali mrefu, Kongo haitaisha leo. Tuanze kutengeneza mazingira Mkongo, tukuwe na lugha moja tu, tuseme sisi wote ni Lingala, Kilingala ndo lugha ya Kongo, na Bangala wote na sisi wote Wabembe, sisi wote ni Bangala. Ushaelewa?
Ndio.
Sasa kuko ile discrimination kati ya sisi kwa sisi yenye inaletwa na wanani wenye wanatuletea gai le meme wazungu, juu si tuko watu wenye tuko fort sana, si tuko ba intelligent, bo tuko ba intelligent mais hatuko ba savant, hatuko ba innovateur hivyo vitu kama hivyo, lakini tuko na intelligence en tant que mwanadamu mwenye Mungu alituumba, na sisi tuko na force.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ili tusiweze kukaa pamoja, wakawa wanaleta system ya kututenganisha. Unaona, mwe mko kabila fulani, amwezi aba hivi, banakuja banabantetea hapa, banapatia hiki hapa, wanafanya hivi ili tumwingie mu maconflit.
Ndio.
Sasa kwa hii generation tushaelewa vitu mingi na tushagundua vitu mingi na tunajua vitu mingi pia kwamba kuko watu wenye biko na tumanipule juu kwa intérêt yao wao wenyewe. Ndio hii yenye iko hapa kwa upande wa Minembwe. Leo hii tuone kama Wanyarwanda yukuwa Minembwe watakufa na nini? Juu walikuwa pale miaka yote FARDC ndio ilikuwa na contrôler Minembwe, na walikuwa wako, walikuwa wanaishi, walikuwa na mangombe zao, shughuli zilikuwa zinaendelea.
Ndio.
Sasa aka mwaka kamoja kenye walikuwa wanaongoza pale, ingia Minembwe hamna kitu,
Hamna kitu cha ajabu.
hakuna kitu Minembwe. Aseme kwa hii gestion yao ya hii mwaka walijenga hata ka hospitali, ka centre de santé, hata ka masomo hakuna, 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 ni zero, ni zero, ni zero.
Ni mayani pori ya kutosha.
Ndio yenye biko na ni Bukavu na Goma pia. Leo hii Mugoma uchafu unaanza onekana Mugoma.
Mwingi mwingi sana kwa.
Unaona? Na Goma ndio ilikuwa vile ya kwanza propre mu RDC. Mais leo hii Goma iko uchafu ya hatari.
Uchafu ya ajabu.
Bukavu ndio usiseme. Uchafu moja ya hatari. Aya, salongo hao wenye wanaanza na ku sukula godoro na sabuni. Bilishia hapo. Yote ni kusema kwamba hawa watu tofauti na kulia, lakini gestion yao haiko mzuri.
Hakuna haiko hata nzuri.
Wanajinadi tunaweza, tunaweza, mkiwapea sufuri. Kwa hiyo M23 ndo dalili ziko kule Minembwe hizo. FARDC wametoa tangazo rasmi. Ngoja tuone kama tunaweza. Eske huko na tangazo ya Rigentone iko wapi? Ngoja tusome kwanza hii hapa. Inasema Minembwe Centre et ses environs sous le contrôle des FARDC. Dans ce contexte, j'appelle toutes les communautés à coopérer avec les FARDC afin de contribuer au rétablissement et au maintien de la paix, de la sécurité et de la stabilité dans notre région.
Ile FARDC.
J'encourage chacun à privilégier la coexistence pacifique, le dialogue et le respect mutuel, quelles que soient nos origines ou nos appartenances communautaires.
Pacifique.
La cohésion sociale est le fondement d'une société forte, stable et prospère. Nous devons rejeter les discours de haine. Hii ndio mimi sipendaki kusikia vitu hivi.
Ndio. Hawapendaki kusikia hivyo.
Havina maana. Havina maana. Discours de haine ni nini?
Bina maana huko watu wenye wanakutosha kwa wanapendea makabila yao, ndio wanakuwa na privilege. Huyu ni wa kabila gani? Huyu ni wa kabila gani? Wale wa vile wakosekanaki.
Ngoja tusome hapa tumalize kwanza hapa. Nous devons rejeter les discours de haine, les divisions et toute forme de violence et promouvoir au contraire l'amour du prochain, la solidarité et l'entraide. J'invite également tous les habitants à faire preuve de responsabilité et de retenue en cette période afin d'éviter toute action susceptible de compromettre les efforts de paix. Oh, sorry. Ensemble, dans l'unité, le respect de la dignité de chacun et l'engagement pour le bien commun, nous pourrons construire un avenir meilleur pour Minembwe et pour l'ensemble des populations des hauts plateaux. Unaona hii message eh?
Ndio.
Est-ce que Bakongole ebu kuebu banakuwa na madiscours ya haine?
Ndio zinakuwa.
Mfaso gani?
Mtoshe mfano hapa Uvira kuna kabila ya Wavira, Wafulero.
Nipatie mfano Mfano wa discours moja ya haine yenye mtu akisema unasema hii ni discours ya haine.
Conflit yenye iko. Discours ya haine, toshe mfano. Unakuja huko ku meeting unasema kwamba tunajua bamoya balikuyaka bana budongo mwa hii nchi. Kama bataki kutulia fasi moya, batafute kwenye wataenda ishi kwa amani, bila hivyo sisi tutawashughulikia.
Discours ya haine hapo iko wapi?
Discours ya haine pale wewe wanajua kama wanazungumza ni Wanyamulenge. Walikuya bana budongo na kama hakuta washughulikia. Ni haine hiyo unaleta. Haine inakuya ni kitu maana unaweka chachu wananchi kupitia hiyo tu washughulikie, kuwashughulikia sana nini? Maana unaleta mizozo na magomvi.
Wewe Wewe mlisema hivyo ndo mwenye una create discours ya haine.
Ndio, ni haine hiyo.
Na yeye mwenye iko na ile ambition ndani yake mwenye iko naifanya. Yeye ni nani? Eske hakuna benye balukia bila budongo hapa?
Ndio,
Au wajui?
Presque wote.
Banani, presque wote banani.
Juu hata ba Bantu. Sema peuple Bantu tu.
Mie na wewe.
Ukifuata histoire ndio.
Tulikia bila budongo.
Kongo ni ya ba autochtone, peuple autochtone ya Kongo na ni ba pygmée. Ndio banakuwa wenye Kongo. Na ndio maana hii kauli ya wao kusema kwamba aseme nao wapatie udongo, Wambuti hawapendaki hiyo kitu. Ndio maana Wambuti wangekuwa sio na kule Minembwe kama vita vingekuwa kuliko hata vyenye tunaviona leo. Juu na wakati vita hivi vilianza kwa Mbuti walikuwa wanasema, walikuwa wanamuomba mzee Yakutumba, tupatie hata bato mbili zitupakie, mtupandishe kula mishale zetu, uone gisi vitu tutavimaliza hivi. Mzee akakia ona hapa, anaweza kia mpya tena masanctions zikatoka za Union Européenne. Sasa unakutanisha peuple sie ba Bantu si tulitoka njo mu Afrique kama na Afrique Centrale na sisi tukakuyaka. Hakuna juu. Ukiangalia vizuri tuseme kwamba Uvira ni ya Bavira, sio vile? Lakini Muvira naye haiko Uvira.
Unajua
habari na ukifuata historia Muvira hii kabila hii lugha yenye Bavira wanasemaka. Kufuatana mtu mmoja mkasema niliwahi kupata mazungumzo na kanambia hii Kivira hii nilikijua bila kujifunza hayo juku kabila yenye nyingine inasemaka hii lugha kule kwetu Kasai. Tunaishi nabo kama jirani wanasema hii lugha.
Unajua Roger, Kibantu kinatafutaga kubebana.
Au kama kuko wengine babantu banakuwa South Africa.
Sawa. Ba Africans.
Ndio Africans.
Sisi tunakuaga na ile kutaka kubebana.
Na kupitia hiyo yenyewe na ndio hiyo yenyewe inaleta interference linguistique.
Na ndio maana
mwenye anasema Kifulero wewe Mubembe utamusikia. Wewe Muvira utamusikia.
Utamusikia kidogo. Na ndio maana hapa kemi nikutaka nikusaishe kidogo ni nini? Sie hatukwagi ba hypocrite. Bale ni ba hypocrite. Mtu anakuwa iko na ambition ya mubaya kabisa ya kudestabiliser nchi, ya kudestabiliser sehemu. Lakini sasa utamsema anajivictimize. Ona gisi iko nanisema, ona mimi wasema, na ni kitu kenye yeye iko nacho ndani yake atakifanya. Leo eski kwamba unajua leo aba jamaa abareconnaître kama basha huwa watu Mkongo?
Ndio, kila siku anakataa.
Eski unajua vile?
Wanakuwa na
Eski unajua M23 leo hii Iko nakwambia haijawahi kupoteza maisha ya mtu mmoja Goma na Bukavu. Sasa mimi nasema M23 ni ba criminel.
Sasa wewe
Utaambia na chochea.
Wewe unataka wakubali haya juu opinion internationale bapatie masanction waliuana, hawezi kubali.
Ah, no. Si ndio? Si ndio? Sasa kwa sisi wenye tunajua tunazidi kuwa napigilia msumari huko kabila yenye iko bo, sio kabila, ni communauté yenye ilikuja hapa. Sisi Wabantu kuingia Mkongo au kusema ma story ya ma Empire Lunda, Empire Luba, zama nini maroyaume nini ya Basunguru Kanti.
Ndio, Empire Luba Sunguruma Sunguru Kante.
Ulisomaga na mampire ya Banyarwanda Mkongo?
Hapana.
Tofauti na arrivée ya Banilotike kutoka kunile Fleuve Nile kule, après kufukuzwa Egypte, wanashuka na Fleuve Nile ikiwa anatafuta ba peuple pasteur.
Ndio. Ndio. Si
déjà tuko wapi? Tuko humu.
Mapeuple pasteur maana kwa na waombaji wazuri sana.
Ah, bakwa mama.
Ah, peuple kwa mama wanaita peuple nomade.
Peuple nomade, si ndio hapo hapo nomade wa pasteur man mukadri ya ba éleveur.
Unajua sasa ni aje?
Sie tuko déjà humu.
Historia Wambuti walikuwa Mkongo ndio wenye walianza kwa Kongo. Walikimbia Wambuti.
Wambuti
Mumbuti anakoka na filosofi yake na religion yake, dini yake. Manake ile kuomba wababu zake. Mumbuti akipata kifo, kwa sababu ile jua wanaendaka wanajikunjaka wote fasi moja. Bakipata tu maafa tu, mtu aligonjwa na magonjwa akakufa, banapita wanasema kwamba ile bulongo pale inakuwa inajisiwa, wanaacha nazika mtu, wanakwambia hauwezi kala pamoja na wafu. Wanapita wanatoka hapo, wanahama waenda Kalundu. Wakifika Kalundu tena wanakala pale miaka miaka na miaka miaka. Ukikufa tu mtu banaacha nazika pale na banaenda. Banasema manake udongo inanyajisiwa. Tena unatoka ndogo si wakaendaka mpaka wakaishia kule mapori za Kalemie, mu forêt équatoriale, ndio wakakuwa na bakilia mule. Na mule mu forêt équatoriale na budi leo ukikufa, wakikufisha mtu hapa wanahama tena ile fasi wanaenda. Bako tu wanazunguruka sawa juu forêt équatoriale ya kabambi sana. Muparmi mambuga zenyewe maforêt ziko kabambi mu dunia nayo ziko parmi. Sasa unaonyesha kwamba ndio gisi walikuwa wanaenda. Sasa unaonyesha wabantu wakafika sehemu wakaikala pale.
Si ndio pale sasa? Sie na hawa watu tuko tofauti. Sisi ni wenye kwetu sababu tulikuja wakati wa mnara wa Babeli unaanguka. Unaona ile miaka?
Ndio.
Mnara wa Babeli sisi tuangukia humo chupu. Sasa wao wakaangukia Egypt. Wakafukuzwa Egypt. Wakapigwa Egypt. Ndio wakati sasa ni wanakimbia kushuka huko chini. Banilotike tunawajua gisi balikuwa. Kwa hiyo diskuru ya ene ile kitu kisa watu panaisemaka diskuru ya ene, diskuru ya ene, diskuru ya ene ni kitu ambacho unaweza kutengeneza kio kiko na uongo ndani yake.
Na yengine kuhusu
Unaona hii nani hii ya wapoza. Ili ndio diskuru za ene zenye biko natoa hadharani. Sawa?
Ndio.
Munakize Felix bila kuwa
na mapreuve
na mipango yenye iko sahihi. Mnaintoxike raia kuandamana dhidi ya utawala ambao uko démocratiquement établi. Mnataka kutroubler ordre public, mnaongea maneno yenye iko inashoke.
Ndio.
Ile ni madiscours zenye zinatengeneza chuki. Juu sasa utasikia kisi biko na kusema lazima mbona mie hii vitu sivijui, lakini mtu mwenye iko nafanya kitu kisha umseme bwana wewe unafanya hivi na hivi, aseme unamchukia.
Hapo nizungumze hivi. Discours de haine ni bazungu ndio balileta hivyo vitu mu Afrika juu ya kukuwa na angalia jinsi ya kukolonize. Chukuko mwandishi mwa mzungu alianzia akasema hivi, wa Afrika mlisema kama mshatoka mu esclavagisme, lakini esclavagisme kingaliki. Pourquoi? Ile ma terme za kutumikisha maseme eske uchochezi wa makabila, discours de haine. Ile wako wanaileta ni materme wanatumikisha hayo tena wanawapatia mafinancement. Ile mafinancement nchi inaingia mikopo, wanakosa vile wako wanatumikisha tena mwe mwenyewe mnaexercer ma projet, wako wanatumikisha franga zenu zenye mnakufanya mkopo. Ndio wanatumikisha hayo, utanisha ni ile system toko na coloniser. Haiko sasa mkolonize mpaka kufunge mashine. Mais d'une façon mukichwa wanako. Unajiuliza haine ilikuya. Mtu akisema kwamba father DJP the one and only in town uko Mubembe. Pale nasema ni haine ile.
Hakuna. Ni Mubembe. Et je suis fier de l'être.
Ndio. Sasa njoo nakutanisha hivyo vitu vinakuwa vinaleta vitu vyenye havieleweki.
Tunatakiwa kuweza kuwa najifunza vitu. Wazungu wao wanaongeaga kila kitu hadharani. Na ukisikia mzungu kwenye iko naongea utasema ewan, mbona huyu mtu hawamfungi? Mbona hausikii madiskuru ya N? Sikia Trump iko naambia Eli nani no, Mere nani huyu wa California, wa New York, ya Eli wa New York, nani gavana wa New York na Mere de la Ville wa New York, huyu Mwarabu, sawa, anambia msimchague huyo, ni migrant huyo, sawa, ni mhamiaji.
Ndio. Ndio.
Usikie, na mkimchagua huyo mhamiaji serikali yangu itakata franga kwa anakuja New York. Lakini ukamchagua. Sasa yeye ni alichukua, alishinda, anasimama yuko anamtupia Trump maneno. Sikusikia anibambilikia anasema oh, hii ni diskuru ya N. Hakuna.
Hakuna.
Lakini si kwetu unakuta tu kidogo N. Bo hii ni façon ya kujilalamisha.
Ndio.
Na hiyo inakuwa aina matiki. Tuzungumzie soka.
Ndio, soka timu ya DRC imetoka sare 1-1. Bao la kwanza lilijaziwa na Joao Neves kwenye dakika 6 na kwenye kipindi kabla cha kwanza kijamalizika kichwa Dakika 6.
Dakika 6, dakika ya 4 na nusu. Usikokoje Roger. Wewe ulikuwa unaangalia kabumbu wapi?
Mimi nilikuwa naangalia nyumbani kwangu.
Sasa.
Ndio.
Dakika 6 ndo kule kwanza niingia.
Ama TV yangu imeonyesha vibaya, dakika zangu mkononi zilionyesha vibaya.
TV yangu inaonyesha mbaya. Iko dakika 4 na nusu kule kuelekea 5.
Ndio. Ndio.
Juu hii mechi presque Congo.
Joao Neves akajaza pa. Ndio.
Presque watu bote baliangalia jana usiku, watu walikuwa mavibanda karibia bote.
Bote silionekana tu vile shamra shamra. Sasa bao la kugomboa yake Yoane Wissa, ndio naona wengine wameandika kwamba asime hakuna kipara kenye faida sasa vile cha Yoane Wissa kimeanza bao ya kuleta furaha kwa Kongomani, kwa sababu watu wengi sana walishabikia Kongo na kuwa na imani kwamba timu hii iko top 5 za kubwa duniani inaweza toka sare na DRC kwenye kwa wachezaji wa dunia kama vile Cristiano Ronaldo.
Cristiano.
Na hii rais wa nchi Felix Tshisekedi jana baada ya mechi alikuwa mle ndani akasema kwamba nafurahia sana nchi yangu, napenda sana DRC kwa sababu sikuwa nadhania kwamba nchi yenye iko muvita inaweza toka sare na Portugal. Lakini kwa upande wa Kongomani ni kama vile Victoire, kama vile alivyosema vile vile Didier Drogba na Samuel Eto'o, kuegalize na Portugal ni Mwafrika yote nzima ni saa vile tulipiga njo. Ni saa vile ni reisite, kwa sababu kuangalia mpira wenyewe mule mko wachezaji wenye majina mule Portugal. Lakini kipindi cha kwanza tulipotea, cha pili Kongo ikaonekana kama wangeongeza tu dakika 10 pale tungefunga zingine goli ya pili, kwa sababu walikuwa wanachezea hasira.
Ungefunga.
Tunaona hata Semedo alimkamata Yoane Wissa mshingo, anaanza mnyonga. Mstari wanza juu ya contre attaque unaanza nyonga kupata jaune pale vile wangepiga contre attaque mbili rouge ingekuwa na njoo watu wangepunguka tu moja. Na njoo inakuwa faiblesse ya Portugal.
Cristiano balimuroga depuis huko Afrika. Unaona? Cristiano balimweka migulu sima. Unajua ile mambo ya Kiafrika.
Ndio.
Kwa hiyo Cristiano mule alikuwa haelewi.
Mu 85 minutes kama aliona mechi vizuri. Aliangalia montre kiwambazi kule yulu 85 minutes akatingiza kichwa, machozi kamtoka na likonda. Akapanguza mechi, akafunga mechi. Sasa wakapiga corner tu. Kusha kia reglement mpya FIFA. Goalkeeper ukifanya dakika 2 tu na kabumbu mkononi wanachia corner. Ule gardien wetu mpasi anakuwa na hiyo vitu sana malantere sasa vile kwa kujikogota. Akabana balo dakika 2 akawia. Wakapita na siffler corner. Wakaenda piga corner. Sasa wakati anapiga corner Cristiano akaona maana yake injo yangu occasion. Akapita na mwambia mwenye atapiga corner. Eh bwana mie huku niangalie huku. Njo point fort yake ya zamani. Lakini wanakia piga kutanisha kama iko mwingine mrefu alikuwa na bambana naye Chancel Mbemba.
Mbemba.
Alimkaba.
Mbemba alimkaba Cristiano. Mpaka sema, vipi suna
Yaani mechi ya jana kwa upande wa Kongomani wa kulala ni kama vile walipiga Portugal.
Goma batu walisherekea mechi.
Ndio.
Bukavu batu walisherekea Leopard. Kisha ndio M23 kuna sema ita reziro kugawa nchi ya Kongo yao.
Sasa ninakwambia Kongo ni hatari. Sasa kwa hivi kwenye kundi lao la Groupe K, Leopard iko nafasi ya pili. Ya kwanza ni Colombia ambayo ilipiga jana Uzbekistan 3-1. Ya pili Leopard iko na pointi 1 kwa machi moja. Ya tatu ni Portugal iko na pointi 1.
Na mechi moja, na Uzbekistan ndio iko na 0 point na moins 2 juu iliencaisser goli tatu jana.
Mechi inayofuata ni sina nani?
Mechi inafuata ni DRC na Colombia ambayo ilipiga jana Uzbekistan.
Tutawapiga.
Colombia ya mchezaji anaitwa Luis Diaz wa Bayern Munchen.
Diaz. Tukutanane majira saa 12.